Ikidaiwa tu kwa namna walivyodai Wakristo, hiyo inakuwa ni kujivutia, kutafuta kifuniko cha Ukristo, ikiwa na maana kwamba jina la Kristo liko pembeni na dini yake iko pembeni. Kwa hiyo Yesu kama yeye ni jina tu, lakini sio dini. Dini ya Yesu ni ipi? Na hawa waliomkana, waliokataa dini ya Yesu ni kina nani? Huenda ni sisi Waislamu au ni Wakristo, kwa sababu kitabu kinaonyesha kama Yesu ana dini yake.
Ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwamba tunakaa hapa na Mwalimu Kesedee tukifanya tena kipindi kingine kwa ajili ya kuelimishana juu ya dini. Leo tunaenda moja kwa moja kutaka kujua dini ya Yesu ilikuwa ni dini gani? Je, kwa sababu Waislamu wao wana madai kwamba Yesu alikuwa Muislamu, Wakristo wanadai Yesu ndiye dini mwenyewe, ndiye Kristo mwenyewe. Waislamu wanasema Yesu alikuwa Muislamu, Wakristo wanasema Yesu ndiye dini mwenyewe, ndiye Kristo mwenyewe. Kwa hiyo wao wanavyomfuata yeye ndivyo wanakuwa Wakristo. Kwa hiyo nikasema leo sio mbaya tukifanya hiki kipindi. Waislamu mara nyingi wamekuwa na madai kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Lakini mimi kabla tujaingia hapa nilitaka tu nijue, je, nyinyi kama Waislamu, wewe kama mwalimu wa Kiislamu unajua maana ya neno Wakristo?
Naam,
Yes. Maana yake ni nini labda?
Wakristo kwa mujibu wa Biblia, katika Biblia tafsiri ya Imprimatur katika Matendo ya Mitume 11:25-26 inasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio. Okay.
Lakini ukisoma ufafanuzi inasema hilo ni jina walilolipanga wapagani wa Antiokia katika kuwaita wanafunzi wa Yesu, ikiwa na maana kwamba Wakristo kuitwa kuwa ni wafuasi wa Yesu ni neno lililobuniwa na wapagani.
Ndio. Okay. Okay.
Wakristo wakalipokea ikakuwa ndio jina yao, Wakristo, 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 yani wafuasi wa Yesu.
Maana yake wafuasi wa Yesu.
Yani ukichukua Wakristo maana yake wafuasi wa Yesu, hilo jina limebuniwa na wapagani.
Okay.
Limebuniwa na wapagani.
Sawa. Sasa basi twende moja kwa moja, tuendelee hapo hapo moja kwa moja. Tukisoma katika kitabu cha Luka 2, naanza kabisa kwanza kwa kurefute ile tuseme kupinga ile mada ambayo tunaenda kuifanya kwamba Yesu alikuwa Muislamu.
Naam.
Nataka nisome Luka 2 mstari wa 27 au nianzie 26 na 27. Nasema, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Kristo wa Bwana ni Yesu, na aliyekuwa ameonywa na Roho huyu ni Simeoni. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Na desturi ya sheria tunajua kwamba hao ni Wayahudi.
Naam.
Kwa hiyo hapa mimi sasa kwa maandiko niliyosoma naona Yesu alikuwa ni Myahudi, yani dini yake alikuwa Myahudi. Yaani kwa wazazi wake walivyompeleka, walimpeleka katika dini ya Uyahudi kwa sababu alikuwa chini ya sheria.
Hajasema kwamba dini yake ilikuwa ni Uyahudi.
Okay.
Bado haijasemekana hivyo. Na jambo la pili ni kwamba Yesu alikuwa bado hajapata unabii na hajaanza kazi.
Alikuwa mtoto. Hapa alikuwa katoto kabisa.
Alikuwa bado mtoto. Alikuwa bado mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo akipelekwa popote pale haijawa ndio sababu ya kusema kumbe Yesu yuko hivi, kwa sababu wazazi wake wanampeleka. Hata Mtume Muhammad wazazi wake walimpeleka mbele ya masanamu angali bado mdogo.
Okay.
Kwa hiyo hiyo sio hoja ya kimsingi. Hoja ni pale Yesu anafundisha, alifundisha nini inayoashiria ukweli wake, kwa sababu pale ndiko anakopata unabii.
Sawa.
Hiyo sio hoja ya kimsingi kwa sababu bado angali mdogo.
Sawa, sasa tuendelee mwalimu, twende kuthibitisha kwamba Yesu alikuwa Muislamu, kitu ambacho nafikiri Wakristo wote watapinga kwamba Yesu alikuwa Muislamu saa ngapi? Okay.
Naam, shukran sana ndugu yangu msimulizi kwa swali lako kama hilo. Kwanza, jambo la kwanza tunapokuwa tunasoma katika Timotheo wa kwanza, tutapata jawabu iliyokuwa nzuri.
Ndio. Sawa.
Na kabla mimi sijaweza kuanza, ni hapo ambako umetoka kuzungumza ukasema kwamba kwa imani ya Wakristo Yesu mwenyewe ndio dini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na imani ya Waislamu ni kwamba Yesu dini yake ilikuwa Muislamu.
Muislamu. Ndio.
Hapo ndiko ambako naweza nikaanzia.
Sawa sawa.
Wakristo wanaposema hivyo kwamba Yesu mwenyewe ndio dini, ikiwa na maana kwamba Yesu hakukuwa na dini, bali ye mwenyewe ndio dini, kwa sababu ya 14:6 Yohana Yesu alisema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio. Ndio. Ndio njia mwenyewe.
Sasa siendi huko hapa, mimi ndimi njia.
Okay.
Wanalinganisha na Qurani 3:99 inasema njia ni dini.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa maana hiyo Yesu anaposema mimi ndimi njia, maana yake mimi ndimi dini, si ndio hivyo?
Okay. Ndio.
Ehe, sawa sawa. Lakini ikiwa kila neno njia inamaanisha dini, Wakristo watakuwa wamekosea.
Ndio. Lakini kwa kawaida haitakuwa kila neno njia, kwa sababu anaposema mimi njia, njia ya kufanya nini? Yesu si alimalizia hapo?
Haijamaanisha kwamba mimi ndi njia, yani mimi ndio dini.
Ndio.
Haijamaanisha hivyo.
Lakini dini si ni njia, ni njia ya kufanya nini? Hapo hapo kabla tujafunua, dini ni njia ya kufanya nini?
Naam, njia ya kumwongoza mwanadamu kumfikia Mungu.
Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia ya mimi, si ya yeye.
Aha, ila kwa njia. Sasa maana ila kwa njia ya mimi ni 6:23 Mithali.
Ndio. Okay.
Inaonesha Yesu kuitwa njia, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake nini? 6:23 Mithali.
6:23 Mithali.
Na
Mithali 6 mstari wa 23 anasema hivi: maana maagizo hayo ni taa, maana maagizo hayo ni taa.
moja moja. La kwanza hiyo, maagizo ya Mungu yanaitwa taa.
Okay.
Unaposikia taa ya Mungu, maana yake maagizo ya Mungu. Twende kazi.
Na sheria hiyo ni nuru,
Unaposikia sheria ya Mungu, maana yake nuru. Twende kazi.
na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima.
Hapo sasa, maonyo ya kumwadilisha, ya kumuongoza mtu kwa Mungu inaitwa nini?
Njia ya uzima.
Njia ya uzima.
Okay.
Kwa hiyo Yesu aliposema mimi ndimi njia, ukilinganisha na 6:23 Mithali, maana yake mimi ni maonyo ya kumuongoza mtu na kumwelekeza mtu kwa sheria ya Mungu.
Ndiyo. Okay.
Sijui kama tuko sawa.
Tupo pamoja.
Ehe, maanake Yesu aliposema mimi ndimi njia, kitabu kinasema njia, maana yake maonyo ya kumuongoza mtu kwa Mungu.
Okay.
Kwa hiyo Yesu aliposema mimi ndimi njia, maana yake mimi ni maonyo,
Okay.
muongozo wa kumuongoza mtu katika maneno ya Mungu.
Okay. Na akasema mtu hawezi kwenda kwa Mungu bila yeye.
Ehe, mtu hawezi kwenda kwa Mungu mpaka kupita katika njia hii ambayo ni maonyo.
Okay.
Maana yake kile anachokiongea Yesu, anachokifundisha Yesu, ndio maonyo yenyewe ya Mungu. Uwezo ukafika kwa Mungu ni mpaka umsikilize nini alisema na ukaifuata.
Okay.
Ndio maana yake mimi ni njia, bimaana mimi nimekuja na maonyo ya Mungu. Kwa Mungu hufiki mpaka ulisikilize hili ninalokufundisha, usikilize hiki ninachokisema.
Okay.
15 Yohana, alafu usome 7 hadi 8.
Yohana 15 mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa.
Uanzie 7. Unaona, mimi nikikaa ndani yenu na maneno yangu yakikaa ndani mwenu, basi ombeni mtapewa. Twende kazi.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Mtakuwa wanafunzi wangu kwa sababu maneno yangu yanakaa ndani mwenu. Twende kazi.
Hivyo kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Muikae katika pendo langu kwa sababu Mungu ananipenda, kwa sababu mimi ninaikaa katika pendo. Kwa hiyo na nyinyi kaeni katika pendo langu. Twende kazi.
Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Unaona sasa umefika kungapi hapo?
Hapa nipo 10.
10.
Ndiyo.
Yesu anaonesha sasa kwamba mkilishika sheria zangu, mkishika amri yangu, basi hapo mtaonekana kuwa wanafunzi wangu, kwa sababu mimi nazishika amri za Mungu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anashika yale maonyo ya Mungu. Yesu mwenyewe anayashika, anayatekeleza. Na hayo maonyo hayo ndio anayoyafundisha wanafunzi wake.
Okay.
Kwa maana kwamba yeye atakuwa ni njia kwa kule kufundisha maonyo ya Mungu, na wewe uyafuate hayo maonyo ili ufike kwa Mungu. Unasikia sasa ndugu yangu?
Ehe, sasa ikidaiwa tu kwa namna walivyodai Wakristo, hiyo inakuwa ni kujivutia, kutafuta kifuniko cha Ukristo kupitia maneno hayo ya Yesu.
Okay.
14:6 hapo hakuna Ukristo. Kwa sababu gani? Sikiliza Wagalatia, tusomee Wagalatia.
Okay.
Samahani, Timoteo.
Timotheo ngapi?
Timoteo wa kwanza 4:1, alafu utupe ufafanuzi.
Ndiyo. Mstari wa kwanza anasema
Anza Timoteo wa kwanza 1
sawa. Timotheo wa kwanza 1. Sura ya kwanza manake.
sura ya 4.
Sura ya 4:1. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
Unaona bana?
Okay.
Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani.
Na imani.
Imani gani? Imani ya Yesu. Watu wataitenga kabisa, wataiacha.
Okay.
Twende kazi.
Wakisikiliza roho zidanganyazo
Unaona bana, watasikiliza roho zingine zinazokuja kudanganya na kuanza mfumo wa kufundisha mambo kinyume na imani na dini ile ya Yesu. Tupe sasa ufafanuzi.
na mafundisho ya mashetani.
Naam.
Ufafanuzi unasema katika siku za mwisho watu wengi watamwasi Kristo na dini yake.
Hapo sasa unaona kunaachanika vitu viwili, kumetenganishwa vitu viwili, Kristo na dini yake, ikiwa na maana kwamba jina la Kristo liko pembeni na dini yake iko pembeni.
Okay. Na dini yake. Sawa kabisa.
Kwa hiyo Yesu kama yeye ni jina tu, lakini sio dini.
Okay.
Kristo kama yeye ni jina tu au ni cheo tu, lakini sio dini.
Sawa.
Dini yake iko pembeni. Kwa hiyo yeye ni Kristo au yeye ni Yesu kama yeye, lakini ana dini yake.
Sawa. Okay.
So unaona bana. Sasa kitabu kinasema watu watatenga, watakataa dini ya Yesu, dini ya Kristo. Si ndivyo inavyozungumza pale?
Ndio.
Maliza kale kaneno tena kwa sababu kana umuhimu.
Katika siku za mwisho watu wengi watamwasi Kristo na dini yake.
Unaona, watamwasi Kristo na dini yake. Wanatia vitu viwili, kuna Kristo na kuna dini yake. Aliposema mimi ndimi njia, hajamaanisha jina kama yeye, kwa sababu dini iko pembeni na jina lake liko pembeni, ni vitu viwili tofauti. Lakini inazungumziwa hapo kwamba watu watamwasi Yesu, watamkufuru Yesu na kuacha dini yake. Sasa inabidi tutafute hao watu walioasi dini ya Yesu na tutafute hiyo dini ya Yesu ni dini gani, kutokana na swali ambalo ulikuja kuniuliza.
So, ni ipi? Sawa kabisa.
Dini ya Yesu ni ipi? Na hawa waliomkana, waliokataa dini ya Yesu ni kina nani? Huenda ni sisi Waislamu au ni Wakristo, kwa sababu kitabu kinaonyesha kama Yesu ana dini yake, lakini watu wataikataa hiyo dini yake.
Ndio. Okay.
Sasa haijulikani labda ni sisi au haijulikani labda ni Wakristo.
Sawa. Ndio.
Sasa ili tuweze kujua ni Wakristo ndio watakana dini ya Yesu au ni Waislamu ndio watakana dini ya Yesu, inabidi kwanza tujue hii dini ya Yesu ni dini gani.
Sawa.
Si hivyo ndugu yangu?
Ndio kabisa.
Kwanza tunaanza na Qur'ani. Sikiliza msimamo wetu sisi Waislamu.
Okay.
Msimamo wetu ni upi?
Sawa. Qurani ngapi?
Soma Qur'ani sura ya 12 mstari wa 40.
Mstari wa 40 anasema hivi. Qurani 12:40 anasema hamuabudu badala yake ila majina tu mlioyapanga nyinyi na baba zenu.
Twende kazi.
Mwenyezi Mungu hakuyateremshia hayo uthibitisho wowote.
Mungu hakuteremsha uthibitisho kwamba watu waabudu Mungu mwingine kinyume na Mungu mmoja tu wa pekee ambaye ndiye Mwenyezi Mungu. Hakutoa kabisa ushahidi huo kwamba watu waabudu wengine waungu kinyume na Mungu mmoja tu wa pekee ambaye ndiye Mwenyezi Mungu. Twende kazi.
Hapana hukumu ila ya Mwenyezi Mungu tu.
Hakuna hukumu aliyotoa Mungu ila ni hiyo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu wa pekee. Twende kazi.
Yeye ameamrisha msimuabudu yeyote isipokuwa yeye tu.
Aha, hiyo ndio itikadi ya Kiislamu, kusimamia kumpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja tu bila kumlinganisha, kumpwekesha Mungu wa pekee bila kumlinganisha na mwingine. Malizia.
Hiyo ndiyo dini iliyonyooka, lakini watu wengi hawajui.
Hawajui. Kwa hiyo itikadi ya Mungu mmoja, ya kumwabudu Mungu mmoja, ya kumtegemea Mungu mmoja ndio Uislamu.
Yaani unaposikia mafundisho ya Mungu mmoja tu wa pekee, hiyo ni dini ya Kiislamu. Kwa sababu hapo wanasema hiyo ndiyo dini. Ndio katika Uislamu wanaita at-tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumfanya Mungu kuwa ni mmoja tu ambaye hana mshirika. Sasa 21:108 Qur'ani.
21:108 Qur'ani anasema, sema hakika imefunuliwa kwangu ya kwamba hakika Mungu wenu ni mmoja tu. Je, mmesilimu?
Unaona sasa. Kwa hiyo itikadi ya Mungu mmoja ni Uislamu. Kwa sababu hapa anasema je, mmepata kujua Mungu ni mmoja tu wa pekee? Je, mmesilimu? Bimaana itikadi ya Mungu mmoja ni Uislamu. Kusilimu maanake ni kuwa Muislamu.
Okay.
Ehe, itikadi ya Mungu mmoja ni itikadi ya dini ya Kiislamu. Unaposikia manabii wote walifundisha Mungu mmoja tu, maanake wamefundisha ni Uislamu. Ndio maana ukisoma Qur'ani 21, 25, sikiliza hiyo aya.
21:25. Na hatukumtuma kabla yako mtume yeyote, ila tulimfunulia ya kwamba hapana Mungu isipokuwa mimi, basi niabuduni mimi tu.
Unaona bana, Mungu aliwafunulia manabii wote tangu Adamu mpaka kufika kwa Isa bin Mariam, yani mpaka kufika kwa Yesu, kwamba Mungu wenu ni mmoja tu. Hiyo ndio itikadi ya Kiislamu. Na Qur'ani imetuambia itikadi hiyo ya Mungu mmoja, kumpwekesha Mungu kuwa mmoja, ni dini ya Kiislamu. Sasa ikiwa nabii, kitabu kinasema manabii wote walikuwa na itikadi hii ya Mungu mmoja, maana yake walikuwa na itikadi ya Kiislamu. Ukisoma 12 Marko 29 kuanzia 28 29, mtu mmoja anakuja kwa Yesu anamuuliza Yesu, tuambie amri ya kwanza iliyo kubwa ni amri gani? Sikiliza majibu ya Bwana Yesu.
Okay. Ngapi hiyo?
Marko 12:28.
Sawa. 12:28 Marko anasema hivi: na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Unaona bana, huyo ni chef, ni kiongozi, anamtokea Bwana Yesu, anaona kama unatufundisha kuhusu Mungu, lakini utuambie amri ya kwanza iliyo kubwa, kwa sababu unatufundisha kuhusu Mungu, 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 Mungu wa pekee, Mungu wa kweli. Utuambie ya kwanza kabisa ambayo ni amri nzito iliyo ya kwanza tena ya kipekee, utuambie ni amri gani katika amri zote.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli.
Yesu anawaambia ndugu zake wa Israeli, sasa sikieni ndugu zangu, amri ya kwanza iliyo kubwa ambayo ina uzito wake ndio hii. Amri gani?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni mmoja.
Unaona bana, Yesu naye amejitia ndani yake, Bwana Mungu wetu. Anaposema wetu, bimaana na yeye na Waisraeli ndugu zake wanamchangia Mungu huyu mmoja tu, kama vile kwa 20:17 Yohana alisema Mungu wangu na ndiye Mungu wenu, baba yangu na ndiye baba yenu. Hapa napo anasema Bwana Mungu wetu na mimi Yesu yetu wetu ni Mungu mmoja tu. Malizia.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Hiyo ni itikadi ya Mungu mmoja. Kwa hiyo katika itikadi hiyo aliyokuja nayo Bwana Yesu, ndio itikadi aliyokuja nayo Musa, ndio itikadi aliyokuja nayo Ibrahimu, Zakaria, manabii wote tangu Adamu mpaka kwa Isa mpaka kwa Muhammad. Itikadi yao kama vile Qur'ani ilivyosema 21:25 kwamba manabii wote walikuwa na itikadi ya Mungu mmoja, walimpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja. Sasa tumepata Qur'ani 21:108, itikadi ya Mungu mmoja ndio dini ya Kiislamu, ikiwa na maana kwamba Yesu alipofundisha Mungu mmoja, bimaana amefundisha itikadi ya Kiislamu. Na mada yetu inasema Yesu alikuwa na dini gani? Nimeanzia hapo kwa sababu dini ya kweli inasimamia kwa Mungu mmoja tu wa pekee, na Yesu amefundisha itikadi ya Mungu mmoja, ikiwa na maana kwamba kafundisha Uislamu.
Sawa.
Wakristo duniani hawana upweke wa Mungu mmoja. Hakuna kitabu chochote tangu mwanzo mpaka mwisho, mpaka Ufunuo, tangu mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wa Qur'ani, kwamba Wakristo wana itikadi ya Mungu mmoja. Hawana. Itikadi ya Mungu mmoja ni ya dini ya Kiislamu tu.
Nataka nikupe mfano ndugu zangu, ili upate kuelewa kwamba Wakristo hawana itikadi ya Mungu mmoja. Wengine wanasema waungu ni watatu katika mmoja, wengine wanasema wa Mungu ni wawili katika mmoja, wengine wanasema ni Yesu tu mwenyewe ndiye Mungu. Yaani hawana itikadi ya Mungu mmoja, kila mmoja ana Mungu wake. Wengine wanasema ni watatu katika mmoja, wengine Yesu na Mungu ni kitu tu kimoja. Yaani kuna tu vitu wanatuwekaweka hapa ili tu isionekane kuna upweke wa Mwenyezi Mungu. Hawana itikadi kabisa ya Mungu mmoja wa Kristo, tena dhehebu zote upweke wa Mungu uko Kuislamu tu. Ili sasa ugundue kama Wakristo upweke wa Mungu mmoja hawana, tusomee kitabu cha Mathayo.
Ndio.
Uanze Marko 12 aya ya kwanza, alafu utupe ufafanuzi.
Marko 12.
12 aya ya kwanza.
Akaanza kusema nao kwa mifano. Mtu mmoja akapanda shamba la mizabibu, akalizungushia ua, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri.
Unaona hapo, hiyo ni mfano Yesu alikuwa akizungumza. Sasa tusomee ufafanuzi wake katika 12 aya ya kwanza Marko.
12 aya ya kwanza, mfano wa mpangaji. Mfano huu unaonyesha dhambi ya taifa la Israeli.
Naam.
Wamegeuza ufalme wa Mungu kuwa ni mali yao binafsi.
Naam.
Walionyesha dharau kwa neno lake na walikataa kumtii mwanawe Yesu Kristo.
Naam. Naam.
Leo makanisa yanaonyesha mwenendo ule ule kama wamiliki ardhi dhalimu wanapolikataa neno la Kristo na ujumbe wake wa kweli, na wanaunda kanisa kwa kufuata mawazo yao wenyewe.
Unasikia hapo ndugu yangu, Wakristo, hiyo Biblia ni uzima tele katika Marko 12 aya ya kwanza na ufafanuzi wake.
Okay, hii Biblia inaitwaje? Biblia Uzima Tele. Sawa.
Ndo wanasema kama wana wa Israeli walimkataa Mungu mmoja, walimkataa wakaenda kuchukua miungu mingine, walifanya dhulma, walifanya ukafiri wa hapa na pale. Sasa itikadi hiyo ndio inakuja kutokea kwenye makanisa. Wakristo wamemkataa Yesu, wamekataa itikadi yake na wamemkataa Mungu, mpaka wakaunda makanisa kwa mawazo yao wenyewe. Hawana itikadi ya Mungu mmoja, wao walimkataa kabisa. Kumbuka kule walisema kuna watu watatokea watamkana Yesu na dini yake. Kitabu kinasema hiyo hiyo tabia ya Mayahudi kumkataa Yesu ndio imekuja kutokea kwenye makanisa ya Wakristo kumkataa Yesu. Labda urudie tena hicho kipengele watu wapate msisitizo.
Mfano huu unaonyesha dhambi ya taifa la Israeli.
Naam.
Wameugeuza geuza ufalme wa Mungu kuwa ni mali yao binafsi. Walionyesha dharau kwa neno lake na walikataa kumtii mwanawe Yesu Kristo. Leo makanisa yanaonyesha mwenendo ule ule kama wamiliki ardhi dhalimu wanapolikataa neno la Kristo na ujumbe wake wa kweli, na wanaunda kanisa kwa kufuata mawazo yao wenyewe.
Unaona kwa kaneno, wamemkataa Yesu na ujumbe wake. Wakristo wamemkataa Yesu na ujumbe wake. Turudi kule 4:1 ilisemaje Timotheo wa kwanza, kwamba kuna wakati umekuja watu watamkataa Yesu na dini yake.
Na dini.
Kitabu kinakuja kukamilika, kinasema Wakristo wamemkataa Yesu na ujumbe wake. Hawana upweke wa Mungu mmoja, hawana kabisa. Tusomee Mathayo 21:24, 24:21, ukurasa wa 1338.
Ndio. Mstari wa 21.
Uanze kusoma aya kisha utatupa ufafanuzi.
Sawa. Mathayo 24:21 anasema hivi: kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Unaona bana, huyo ni Bwana Yesu yuko anatabiri baada yake nini kitakachotokea. Sawa, sasa utupe ufafanuzi ukurasa wa 1538. Tusikilize pale ufafanuzi wake unasemaje, uchambuzi wake unasemaje, tuone kama Wakristo je, wanakubali itikadi ya Mungu mmoja, hawajamkana Yesu kweli? Ukurasa wa 1538.
Dalili nyingine itakuwa kutokea kwa manabii wa uongo. Dalili nyingine itakuwa kutokea kwa manabii wa uongo ambao kama watumishi wa shetani watafanya ishara kuu na miujiza.
Naam.
Yesu anawaonya waumini wote kujihadhari na wanaojitangaza kuwa manabii wa Kikristo, walimu na wahubiri ambao kwa hakika ni wa uongo, lakini hata hivyo hutenda miujiza Uponyaji kwa wagonjwa, ishara na maajabu, na wanaoonekana kufanikiwa sana katika huduma zao.
Ndio. Naam. Naam.
Lakini wakati huo huo manabii hao wa uongo wataipotosha na kuikataa kweli inayopatikana katika neno la Mungu.
Hapo unaona bana, wanaolengwa hapo ni na imetaja kabisa. Yaani mimi sitakagi ni buni, natakaga nizungumze kitu kwa ushahidi kamili, nisitaji tu Wakristo na haiandikwi Wakristo. Inasema kuna watu watatokea manabii wa uongo wanaojitangaza sisi ni Wakristo. Hao watafanya ishara kwa jina la Yesu, watatoa unabii kwa jina la Yesu, watafanya mambo mengi ya kiishara ishara. Njooni kabisa, njooni mtapata uponyaji, njooni mtaona muujiza, Mungu atashuka, mtaona makuu na maajabu. Biblia tayari ilikuwa imeshatangaza watatokea, na hao Wakristo watalikataa, watalikataa. Hako ndiko kaneno nilikokuwa nakusudia, watalikataa neno la Yesu. Yesu kafundisha Mungu mmoja, wao wamekataa, wanakamata miungu mitatu, wengine Yesu ni Mungu, wengine kadha wa kadha. Yani waishapoteza kabisa itikadi ya Mungu mmoja, haiko katika jamii ya Wakristo kwenye makanisa zote. Kitabu kimetabiri kwamba wao watakataa ujumbe wa Yesu, hawako kabisa. Usioni mtu anakwambia mimi niko mwanafunzi wa Yesu, ni mbwembwe. Hizo ni mbwembwe. Kuna watu wanajitangaza mimi ni mwanafunzi wa Yesu, mimi katoto ka Yesu. Kila mtu anajitia kwa Yesu. Je, neno hilo analolisema ndivyo ilivyo? Ni mbwembwe tu, yaani anajinasibisha tu katika wanafunzi wa Yesu, lakini hawako. Ndio maana wanakuambia kila mtu ana uhuru. Kuna mtu anajisema kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu sijui ni, lakini si kweli. Kwenye elimu inamkataa, elimu inamkataa kabisa, kwa sababu kila anayeitwa Mkristo kwa mujibu wa vitabu si mtu wa Yesu. Nasikia ndugu yangu. Kwa hiyo waliposema kwamba dini ni ile yenye kuwa na itikadi ya Mungu mmoja, ni kwa Uislamu tu, ndicho alichokifundisha Yesu, ndicho alichokifundisha Mtume Muhammad, Mungu mmoja, ikiwa na maana kwamba ni dini ya Kiislamu. Lakini kwa upande wa ndugu zetu hawana itikadi hiyo, ikiwa na maana kwamba wao waishaenda kinyume kabisa na dini ya Yesu. Hilo ni jambo la kwanza.